Tuanze kukufungulia kurasa kwa hili. Waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda maeneo ya Temeke Mwembe Yanga jijini Dar es Salaam wamewataka bodaboda wa maeneo mengine nchini kuzingatia usafi wa kofia ngumu maarufu helmet zinazotumika katika kuhakikisha usalama wa watumiaji wa usafiri huo. EATV imewatembelea bodaboda hao hii leo kufuatia kuwepo kwa malalamiko kutoka kwa abiria wa bodaboda juu ya kukithiri kwa uchafu wa helmet, hali inayoweza kupelekea kuambukizana kwa magonjwa mbalimbali.
Kiundani ukiangalia ni kweli kuna bodaboda wengine kofia hazifuliwi. Unaweza kuta mtu anavaa tu tangu ainunue kofia na pikipiki, anavaa tu hafui wala haihudumii kwa lolote. Kwa hiyo ukiangalia kweli abiria hata akishika tu hivi anaona magonjwa kabisa yapo nje nje. Hata sisi wenyewe kwa kweli tunahuzunika sana kuhusu hilo swala.
Ni kweli kuna baadhi ya abiria wanagoma kuvaa helmet kutokana na helmet za bodaboda wengi, waendesha wengi wa pikipiki hawana helmet zao ni chafu. Sasa inategemea kwamba amevaliwa na watu wangapi au ameitumia kwa muda gani bila kuifanyia usafi. Na helmet unaweza ukaifua na ikarudi katika hali nzuri tu.
Kwa kweli kuna baadhi ya bodaboda wanafanya hicho kitu. Siwezi kulikataa, ni kweli. Ni kweli. Kwa sababu kazi ukishaamua kuifanya kuwa kazi, kuna vitu ambavyo unatakiwa viboreshe. Kimoja wapo ni kuwajali pia hata abiria yako. Ushanielewa? Kuhakikisha kwamba mnakuwa mnazifu. Na maana hata abiria anapokuja akuta kwamba upo smart, hawezi kuwa na mashaka na wewe. Sasa anapokuta kwamba ni mchafu, kwanza anaweza kafikiria kwamba boda kwanza atakaa ni muuni.